Kwa majina naitwa Charles Malale Mkyalimi. Ndiye fundi wa jengo hili. Tumeanza kujenga tangu msingi na mkataba wangu ulikuwa unaishia kwenye kupaua. Changamoto ya kwanza iliyopo ni kuhusu wazabuni kuleta material site. Kwa maana kwamba ndio maana mafundi tunafanya kazi muda mrefu sana. Na imani kwamba hivi kila mmoja anapofanya kazi lazima anategemea nini? Apate faida kidogo. Sasa tunapokaa site muda mrefu na kazi muda mrefu, kwa maana ya kwamba hivi hatuna faida. Hata kama utakuwa una mtaji kidogo fundi, utakuwa na faida. Changamoto ya pili ni kuhusu malipo. Nadhani malipo yanachukua muda mrefu kwa miradi mingi. Mimi nimekuwa mzoefu wa hizi kazi kwa halmashauri na halmashauri zingine. Kwa maana ya kwamba malipo ya boma niliomba tarehe 1 ya mwezi wa 12, nikitarajia kwamba kufikia tarehe 5 au tarehe 4 ya mwezi wa kwanza pesa zile zitakuwa zimeshatoka ili kusudi wanangu waende shuleni. Sasa mimi naomba ndugu mheshimiwa mwenyekiti ulichukulia sana hili, na hili nililizungumza, nadhani alikuja mkurugenzi pamoja na makamu mwenyekiti wa halmashauri walipokuja kwamba hivi jamani, sisi mafundi tunapata adha sana kwenye malipo. Na hii tarehe 1 mwezi wa 12 injinia amekuja kukagua tarehe 15 mwezi wa kwanza, na kuna changamoto ambazo alisema kwamba inatakiwa alifanyaje, tulikuwa bado hatujatungilia. So ni kweli tulikuwa bado hatujatungilia, lakini kama angekuja mapema tatizo hilo lisingekuwepo. Mimi naomba ndugu mwenyekiti wa chama wilaya, naomba hilo ulichukulie kwa machungu sana. Na wewe nadhani ni mzazi. Na kitu ambacho kiliniudhi sana na kilinihuzunisha sana, injinia aliyekuwepo, kwa kitu kidogo tu ambacho tumebishana cha kutungilia tu, nikamwambia jamaa, naomba unisainie tu walau hiyo ambayo PV ambayo imenani, kwa sababu bado sina nina dhamana ya kupaua, bado sijalipwa. Alisema usiniletee mambo ya familia hapa, niko ofisini. Kwa maana kwamba hivi yeye hajatoka kwenye nini, kwenye familia. Hicho kitu kiliniuma sana, kiliniuma sana ndugu mwenyekiti. Naomba kuwasilisha.
Nani wewe injinia aliyekujibu hivyo?
Mabula.
Sasa sikiliza, mimi nakuagiza kaiandike hiyo ya 1,600,000. Unanielewa? Baba njoo, mimi nitakupa hiyo 1,600,000, ukilipa utanirudishia kama mtu wa Mungu. Unanielewa? Kaandike, lazima mtu apate haki yake. Yaani mtu anafanyeje kazi ya kustahili 500,000 anapewa 200,000 kwa sababu kuna mtu amesema. Huyo mtu yuko site, huko ndani nimegombana na injinia hapo. Injinia hawaji site. Wanakaa ofisini. Alafu baadaye wanataka kuonea watu. Huyu afanye kazi ya 1,600,000, alafu hiyo 200,000 nani atampa? Nakushukuru afisa tawala, umefanya kazi nzuri ya kuwahimiza wafanye, lakini lazima haki ya mtu ipatikane. Kaandike hiyo malipo. Unanisikiza baba? Hiyo malipo ya 1,600,000, na nakuagiza mkurugenzi, na nawaagiza waambieni mainjinia wenu waje site. Mambo ya kuonea watu hapana. Yaani tufanye vitu kwa kumfurahisha mtu. Huyo Mabula ni nani? Yeye ndio yuko zaidi ya sheria. Hilo limeisha mwenyekiti, na lifanyike ndani ya wiki moja, malipo huyo baba yatoke. Njoo hata leo mimi nitakupa hela yangu.
Wiki moja ni nyingi jamani, siku 3 mpaka Ijumaa hiyo imeisha.
Hayo ni maelekezo.
Sawa sawa.
Hatuwezi kwenda namna hiyo.
Mkuu wa wilaya, mpaka Ijumaa huyo awe ameshalipwa, kwa sababu ni jambo dogo tu la kurekebisha. Kwani inachukua masaa mangapi kurekebisha? Na inachukua siku ngapi? Ni jambo tu la masaa machache na wanapeana yeye.
Yaani mtu aamue kwamba huyu anatakiwa kulipwa 100,000 wakati anastahili 500,000 kwa sababu amekaa tu ofisini.
Labda itokee kama fundi kwenye ujenzi kuna shida, wanabishana na engineer, lakini hayo asisababisha hawa nini, asipate haki yake.
Watoto.
Tunaelewana jamani?
Mtendaji wa kijiji alisema na amemlipa fundi kwa hatua aliyofikia 1,600,000, lakini mtendaji injinia anasema anastahili kulipwa 1,400,000. Kwa hiyo hawawezi kueffect yale malipo wakati wana dokumenti mbili ambazo zinakinzana. Nilichokifanya mimi, nilimpigia mtendaji wa kijiji simu, nikaongea na fundi, tukakubaliana aridhie kiasi cha 1,400,000 kwa sababu anaendelea ili watoto waende shule. Na ni kitendo ambacho kwa kweli kinasikitisha, hata mimi kilinitoa machozi kwa watoto, kwa nini hawajaenda shule. Kwa hiyo nikachukua hatua nyingine ya kumpigia injinia huyo akiwepo. Tumeongea kwa muda mrefu sana, nikamwambia tunatakiwa kuvaa viatu vya wengine. Kwa hiyo tukawa tumekubaliana. Injinia akasema mtendaji wa kijiji aende akansel ile PV aliyokuwa ameandika.
Na nikamwambia akaenda akakancel. Kwa hiyo kinachofuata ni zile process za kulipa, tayari wamesha cancel na process zile za kulipa zinaendelea. Kwa hiyo nafikiri muda si mrefu pia atalipwa hela yake.